Amen. So let's go to the Bible. The book of Matthew, chapter number 7. Matthew, please give me in the New Living Translation, Matthew 7 and verse number 20. That's where we want to begin. Hapo ndipo ambapo tungependa kuanza asubuhi ya leo. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 20. Yeah. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 20. Na ngoja ufungue ndio tuweze kuanza pamoja. Let me read. Yes, the way to identify a tree or a person is the kind of fruit that is produced. Yes. Just there. Don't move. Yes, the way to identify a tree or a person is by the kind of fruit that is produced. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru asubuhi ya leo. Nasema ni asante kwa siku hii njema ambayo umetupatia, na zaidi kwamba umetuleta katika nyumba yako. Nakushukuru kwa nafasi Bwana ulionipa kuweza kusimama mbele za watu wako na kuwaletea neno lako. Bwana, naomba katika jina la Yesu Kristo kwamba ninaposimama mbele ya watu wako na ninapowazungumzia siku ya leo, ya kwamba Bwana itakupendeza kuweza kunitumia kama chombo chako. Bwana, naomba kwamba unitie mafuta na uniongoze nikaseme kile tu ambacho kinafaa masikioni mwa watu wako, na kwamba Bwana nisinene maneno yangu, niweze kusema mausia yako jinsi ambavyo umekusudia watu wako wasikie siku ya leo. Naomba kwa ajili ya wote walioko hapa, wale ambao wanafuata mtandaoni, Mungu wangu, ya kwamba Bwana utaweza kutayarisha mioyo yao na masikio yao, ya kwamba neno hili linapotoka kuingia masikioni mwao litapata nafasi katika moyo wa kila mmoja wao, na kwamba Bwana neno hili litaweza kuleta mabadiliko kwa kila mmoja wetu. Ni asante Bwana, maana hili ndiyo sauti yako kwetu siku ya leo, na hivyo Bwana tuko tayari kuweza kusikia unachosema kwetu mchana wa leo, na kusifu na kutukuza, na ni kwa jina kuu la Kristo Yesu nimeomba, nimeshukuru, tuseme amen. Sema tena amen. Asubuhi ya leo napenda kuzungumza juu ya kitu ambacho naita GODLY CHARACTER ama tabia ya kiungu. GODLY CHARACTER, tabia ya kiungu. Na maandiko yamesema, just as you can be or you can identify a tree by its fruit, so you can identify people by their actions. As you are able to identify a tree by its fruit, so you can identify people by their actions. Sasa nataka nielezee kwanza, wakati napozungumza juu ya character, ni nini ambacho tunasema. Lakini nikianza ningependa kusema tu in a nutshell, character, it is what is inside you expressed outwardly. Kile ambacho kiko ndani yako kinadhihirika ama kinaonekana nje kwa njia ya matendo. Who you are in the inside expressed outwardly in action. Hivyo ndivyo tunasema siku ya leo ya kwamba as believers na kama waaminio, baada ya kuokoka na baada ya kukaa ndani ya Kristo, tunatakiwa kuwa na tabia ama mienendo ya kiungu ndani yetu. Maana hiyo ndio tofauti, hiyo ndio tutaachilia na kuonyesha ule utofauti wetu wa sasa na pale mbeleni wakati tulikuwa hatujaokoka. So character is the inner qualities that forms a pattern for an individual's behavior. Hii wakati nazungumza juu ya character, tunasema kwamba ni ule utu wa ndani, ule utu wa ndani ambao unaongoza tabia yako ama inaongoza hatua zako na maisha yako. A pattern for an individual's behavior. Yaani vile ambavyo unatembea, vile ambavyo unaongea, ile ambavyo unafanya mambo yako, hiyo ndio ambayo tunazungumzia tabia, mienendo. It's a lifestyle and it's a sum total of your life. Ya kwamba we can only identify you by what you do, how you do your things, how you conduct yourself. Jinsi ambavyo unatembea, jinsi ambavyo unafanya mambo yako, jinsi ambavyo unashirikiana hata na watu wengine. Ya? Vile ambavyo unashirikiana na watu wengine, vile ambavyo unaongea, vile ambavyo unazungumza, vile ambavyo the way you react. Maybe when you are offended, maybe when you are stumbled, or when you are provoked, the way you behave or the way you react, it shows the kind of person you are. Inaonyesha wewe ni mtu wa aina gani, inaonyesha tabia yako, inaonyesha mienendo yako. It confirms your character. So it's very important kwamba we are keen, tukae macho na tukumbuke kwamba before we were born again, there is a way we used to live. But now that we are born again, we cannot afford to continue living the same way. We are supposed to develop a godly character, a character or a change. Yaani mabadiliko ambayo yanaachilia ama yanaonyesha kwamba tayari kuna kitu ambacho kimefanyika katika maisha yetu. There is something that has taken place in our lives. And therefore, when we walk like that, then the world is able to tell. The people you interact with, wale watu ambao mnashirikiana na wao, wale ambao watu pengine mnafanya biashara na wao, wale ambao ni majirani zako mahali ambapo mnaishi, wanaweza kusema kwamba huyu mienendo yake na tabia yake ni tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wokovu. Nazungumza juu ya tabia za kiungu, na kwamba wakati tumepokea, when our character is changed, wakati tumepokea mabadiliko hayo katika tabia na mienendo yetu, we can be able to affect other people positively. Tunaweza tukaguza watu wengine, we can be able to touch other people, we can be able to affect other people positively. Why? Because there is a change that has taken place in us. Kuna mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya mioyo yetu, na kwa hivyo inatarajiwa, it is expected ya kwamba baada ya kuokoka na baada ya kupokea mabadiliko katika mioyo yetu, our character can be able to affect other people. It can influence the lives of other people. And by the way, you can either influence people negatively or positively. Yeah. Unaweza kuwaguza watu wengine either njia ya kuwavunja moyo ama kuwatia moyo, ama kwa njia ambayo ni ya kuwa encourage na kuwatia moyo. You can affect person. You can influence a person positively or negatively depending on your character. Katika Biblia, 1 Corinthians chapter number 15 and verse number 33, the Bible says, be not deceived. Evil company or communication corrupts good morals or good habits. 1 Corinthians 15:33. Be not deceived that evil communications corrupts good morals. Okay, don't be fooled by those who say such things. For bad company corrupts good character. Na ndio sababu nimesema you can affect somebody positively or negatively. And somebody said, show me your friends and I'll tell you what kind of a person you are. Yaani nionyeshe marafiki zako, nionyeshe wale watu ambao unatembea na wao, nionyeshe wale watu ambao mnaishi na wao. I mean, the people you interact with, the people you socialize with, those are your friends and they identify your character. Tuko pamoja? Yeah. Unionyeshe marafiki zako nami nitakwambia wewe ni mtu wa aina gani. Because you cannot be a friend to the wicked and you expect to be righteous. Am I right? Inawezekana? It's not possible. And I think when we were talking about the same scripture, if you read up there, the Bible says it is not possible for a good tree to give forth bad fruit. A good tree can only produce good fruit. And a bad tree can only produce bad fruit. That's what we said. It is in the same book of Matthew 7, ukisoma kuanzia hapo juu. Ya kwamba mti mwema ama mti mzuri unaweza kuzaa tu matunda mazuri peke yake. Na mti mbaya unaweza kuzaa matunda mabaya peke yake. It doesn't happen that a good fruit tree can bring forth bad fruit. And it does not happen at the same time that a bad tree can be able to bring forth a good fruit. It is not the Bible. Si Biblia. Yeah? So, nasema kwamba wale watu ambao tunatengamana na wao, wale watu ambao tunakaa na wao, they affect our character. Kama ni watu wazuri, they affect us positively. Kama ni watu waovu, kama ni watu wabaya, wanatu affect in the negative area. Ukikaa na watu ambao kila wakati ni wa kusengenya, kama wewe hauko unasengenya, with time you start drifting towards them. Unajikuta kwamba unavutiwa tu, unavutiwa na punde si punde unajipata uko sawa miongoni mwao. Maybe at the beginning you feel a little bit uncomfortable, but with the time, mkikaakaa, mkiendelea kusocialize, mkiendelea kufellowship, eventually utajipata kwamba ijapo pale awali ulikuwa wewe sio mtu wa masengenyo, lakini kwa sababu ya company, wale watu ambao umejiunga na wao, utajikuta kwamba pia umeanza kufanya nini? Kusengenya. So the Bible says that bad company or evil company or evil communication will corrupt good morals. It will corrupt good morals. So it's important, ni muhimu kwamba wewe as a believer you be careful Who you associate yourself with. Uwe mwangalifu, ujue ni nani marafiki zako, ni nani ambao mnashinda na wao, ni nani ambao unawapigia simu kila siku, na wakati ukiwapigia mnaongea nini? It is the Bible that evil communication destroys or corrupts good morals. Kwa hivyo ni muhimu kwako wewe kama mwaminie ujichunge na uangalie ni kina nani ambao ni marafiki zako. In the book of First Samuel chapter 13, no, chapter number 24 and verse number 13, the Bible says that wickedness proceeds from the wicked. I think that's what it says. Give me a New King James Version. 1 Samuel 24:13. If you read from the book of Daniel chapter 1 and the verse number 8, when Daniel and friends were called, wakapelekwa katika makao ya kifalme, watrainiwe, wafundishwe, wasomeshwe, na mfalme akasema wapewe chakula kile ambacho walikuwa wanakula. Maandiko yanasema kwamba Daniel purposed in his heart that he will not defile himself with a portion of the king's meat. But Daniel purposed in his heart that he will not defile himself with a portion of the king's delicacies, nor with the wine which he drank. Therefore he requested of the chief of the eunuchs that he might not defile himself. You develop your own character. It is not a gift of the HolySpirit. You purpose and you determine that I have to maintain a good standing as a believer, so that when people see me, they know I am born again. They have a good testimony about my character. The people I socialize with, the people I live with, wale watu ambao ninaishi na wao, wale watu ambao tunafanya kazi pamoja na wao. Ni lazima mienendo yangu na tabia yangu iweze kunieleza mimi ni nani. Nisiwe ninasema hivi, lakini wakati ikifika kutenda na kuenenda, natenda natembea vingine. Kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu. Ni lazima tufanyie kazi jambo hili. Ni lazima tujishughulikie sisi wenyewe. It has to come from within. It's a determination, is a purpose you choose, it's a choice that you make yourself. It will not come by itself. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuja hivyo, ni lazima wewe mwenyewe uamue kwamba as a believer, this is the way I want to live. This is the way I want to behave. When it comes to gossip, I am not there. When it comes to gossip, I am not there. I am not one of them. In fact, on Wednesday we were saying, the Bible says in Proverbs 26 and verse number 20, that where there is no talebearer, strife ceases. Where there is no talebearer. Na tukasema talebearer ni ule mtu ambaye anaeneza uvumi, uongo, masengenyo na ana distort ukweli. Yaani anabadilisha ukweli vile ulivyo, anauleta in a different way. So where there is no wood, the fire goes out. And where there is no talebearer, strife ceases. Mahali hakuna kuni, moto unafanya nini? Ha? Unazima. Where there is no wood, the fire goes out. And where there is no talebearer, strife ceases. So I'm saying you have to make your own personal decision. It does not come by itself. You have to work and say no yourself. Tuko pamoja? Ni lazima wewe mwenyewe ukate kauli na uamue. Kumbuka nimesema kwamba si kipawa cha Roho Mtakatifu, ni kauli ambayo wewe mwenyewe unaamua na unasema kwamba as a believer I ought to behave like this. Ikifika wakati wa masengenyo, you not find me there. Hutanipata huko. Hutanipata kwa ushirika. Ikifika wakati wa kueneza uvumi, hautanipata huko. That's not my character. Hiyo si tabia yangu. Hiyo sio kawaida yangu. Hiyo sio mwenendo wangu. So ukiona watu ambao ni wa kuchochea chochea, tafadhali nisema kwamba it's important you watch out who you associate yourself with. Maana wale ambao unaishi na wao, wale ambao mnakula pamoja, wale ambao mnashirikiana pamoja, they are likely to affect, they are likely to influence you. And I said somebody can influence either you positively or negatively. So watch out who you associate yourself with. Mahali hakuna kuni, moto unazima. Mahali hakuna, ya Kiswahili nasema nini? Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila machongezi. Machongezi ama ni? Eh? Bila machongezi fitina hufanya nini? Fitina hukoma. So usikubali mtu akuambukize ugonjwa, akuambukize homa ya masengenyo na wewe ulikuwa huna. Tuko pamoja wapendwa? Usikubali mtu akuambukize homa na wewe huna. Maana ukikubali akuambukize, hata wewe utaanza kutoa makamasi. Utaanza kukohoa, upende usipende, utaanza kusengenya. So don't allow anybody to influence your character negatively. Don't allow anyone to influence your character negatively. Stand firm. Nimesema kwamba in order for you to build your character, I said this is a personal effort. Hizi ni juhudi za kibinafsi kuweza kusimama na kusema kwamba sitakubali hii iniambukize, niweze kubadilisha mwenendo wangu ama tabia yangu. Si Mungu atusaidie wapendwa. Si mwambie Mungu akusaidie. Ha? Si mwambie Mungu akusaidie. You can make it your prayer. Nimesema kwamba it's a personal effort. Si juhudi za kijumla. It is not a gift of the Holy Spirit. Ni kila mmoja aamue. It's a choice that you make. It's a virtue we develop over time. Yaani tunaendelea kukuza mienendo yetu na tabia yetu, na nimesema kwamba inatokana na, it comes from a desire, a determination, a purpose. Wewe mwenyewe unasema hapana, mimi I know what I'm supposed to be doing. I know what I am. I know whom I represent. Najua ule ufalme ambao ninawakilisha. Na kwa hivyo siwezi nikapenda ama nikataka kuaibisha ufalme ambao ninauwakilisha. The Bible says that we work out our own salvation with fear and trembling. Tuufanyie wokovu wetu kazi kwa hofu na kutetemeka. Fear and trembling. That's why I'm saying it is a personal effort. Ni juhudi za kibinafsi ya kwamba uweze kutetea na kutengeneza, kufanyia kazi tabia yako na mienendo yako.
Patia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 nikimalizia. Philippians 4 and verse number 8. And I think Philippians 4:8 is a good place to finish with. Hapo ni mahali pazuri pa kumalizia. Kwamba katika mambo yote hayo nimesema, kwa sababu ni juhudi yako mwenyewe na ni juhudi ya kila mmoja wetu kuweza kufanyia kazi mienendo yetu, tabia zetu, ni juhudi yako mwenyewe. Maandiko yanasema kwamba iwapo kuna uzuri wowote, iwapo kuna wema wowote, iwapo kuna sifa yoyote, ya tafakarini hayo. May goodness, may truth, may nobleness, may just, may purity, may loveliness, things that are of a good report, fill your heart and your mind. Yaani akili yako uijaze na mambo yote hayo. Because as a man thinks in his heart, so he is. Kile ambacho kimeijaa ndani yako. Kumbuka alisema kwamba character is what is inside you being manifested outwardly through action. And it cannot be anything else. Ni kile kiko ndani yako kikionyeshwa wapi na huko nje kupitia nini? Matendo. Na kwa hivyo kama ni upendo ama kama ni usafi umejaa, kama ni uzuri uliojaa ndani ya moyo wako, uzuri utaonekana na nje. Kama unamcha Mungu ndani ya moyo wako, if you have integrity in yourself, if you are a person of good report, it will manifest itself outwardly, even without you having to take effort or make effort to convince people you are a good man or a good woman. It's a personal effort. Ni juhudi za kibinafsi. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu afanya nini? Si kipawa cha Roho Mtakatifu, ni juhudi yako binafsi. Uchukue hatua na ukate kauli. It's a choice you make. Wewe mwenyewe unaamua ya kwamba mimi I will not allow anybody to corrupt my good morals. I will not allow anybody to corrupt me. I will not allow anybody to influence me negatively. I want to stand for what I believe in. I want to stand and I want to remain who I am. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana.